Salamu za wananchi wa mikoa miwili ya Pemba, hawa ambao tulitembelea katika miradi mbalimbali. Wanasema wanakupenda sana na umekuwa mkombozi wa kweli kwao, na wanakuombea dua ufanikiwe katika dhamira yako thabiti ya kuwaletea maendeleo Wazanzibari.
Zanzibar oye! Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Katika mambo makubwa tuliyofanikiwa katika kipindi hiki ni kuwepo kwa amani, umoja na mshikamano wa kweli uliochangiwa na dhamira njema ya serikali ya kuleta maridhiano ya kitaifa, kuondoa chuki na uhasama na kuwaunganisha Wazanzibari wote kuwa kitu kimoja. Hii ni tunu adhimu kwa nchi yetu inayopaswa kulindwa kama mboni ya jicho. Hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo ndiyo msingi wa mafanikio mengine yote katika nchi yetu. Nataka nikupeni siri ambayo sijawahi kuizungumza, leo itakuwa mara ya kwanza kuisema. Wakati tunaingia madarakani, tuliapishwa tarehe 2 Novemba mwaka wa 2020. Ndani ya nafsi yangu nilikuwa nasema kwamba namuomba Mwenyezi Mungu kwamba anisaidie kutekeleza ahadi nyingi tulizozitoa wakati wa kampeni. Lakini tuliingia katika kipindi kibaya sana kiuchumi. Mwezi ule wa Novemba, kwa kawaida mishahara ya serikali huwa inatolewa kwenye tarehe 20 20 hivi, 20, 21, 22. Mwezi ule tulichelewa, mshahara ulitoka mwisho wa mwezi kabisa, karibu tarehe 30 kule. Na kama kawaida mahasidi wakaanza kusema uchumi wa bluu huo. Wiki ile ya kwanza ya urais wangu sikuwa nalala kabisa, usingizi sipati. Tulilazimika kukopa mshahara huo wa tarehe 30, basi ulikuwa haujatimia, tukakopa. Tukatizama kwenye akaunti za mashirika, tukakuta mamlaka ya bandari wana pesa zao, tutachukua bilioni 3 tukaongeza tulipe watu. Nikaanza kusema sasa hii nchi tunaiendesha namna gani? Usingizi ulikuwa hauji. Lakini tulimuomba Mwenyezi Mungu, na ndio maana leo natoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu hadharani kwamba tulianza kufanya kazi na Mwenyezi Mungu alijalia ugonjwa ule wa korona ukapita, tukaanza kuingiza fedha na alhamdulillah sasa tunalipa mishahara bila tabu yoyote. Tena si mishahara tu, mishahara iliyoongezwa. Pili, nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa mihimili mengine. Ukitaka kuendesha dola lazima mihimili yote ifanye kazi kwa pamoja. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Bila ya msaada wao kuongoza dola ingekuwa kazi kubwa. Nawashukuru, asanteni sana, mmefanya mabadiliko katika taasisi zenu na sote tunaona, kila mtu anaona jinsi baraza linavyoendeshwa, kila mtu anaona jinsi haki inavyotolewa katika taasisi zetu za utoaji wa haki. Asanteni sana. Niwashukuru vile vile viongozi wote Ambao wako serikalini. Waheshimiwa mawaziri wamenisaidia sana, na hapa niseme waheshimiwa mawaziri wanawake mmefanya vizuri zaidi. Na hili nalisema hadharani kwa sababu ndio ukweli wenyewe. Aidha, niwashukuru viongozi wote wa vyama vya siasa hapa Zanzibar. Kipekee nimshukuru makamu wa kwanza wa rais. Kama tusingekaa chini na mheshimiwa marehemu Seif Sharif Hamad tukakubaliana kuweka tofauti zetu za kisiasa za kiitikadi pembeni, leo tungekuwa na nchi iliyogawanyika. Lakini yeye tulikaa tukazungumza, Mwenyezi Mungu amrehemu na mlipe kila la kheri, na waliomfuatia pia tumekuwa pamoja katika kutengeneza nchi yenye umoja. Nawashukuru sana. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, shukrani hizo, labda niseme kidogo tu juu ya matarajio yangu ya miaka miwili ijayo. Na kwa nini napata faraja? Napata faraja ya miaka miwili ijayo kwa sababu sasa hivi baada ya miaka miwili hii, miwili ya kwanza ilikuwa migumu zaidi. Huku tunakokwenda kuna wepesi mkubwa unakuja. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wakati naingia madarakani, kwanza hakuna chuo cha urais. Nilivyoingia ilibidi nijifunze kwanza. Miezi 6 mizima najifunza tu hii kazi inafanywaje. Lakini sasa hivi ninaijua, miaka miwili inayokuja ile hatua za maendeleo zitakuwa kubwa zaidi kuliko iliyopita. Lakini hata kiuchumi sasa hivi tuko pazuri zaidi kuliko tulivyoingia. Kwa hivyo matarajio yangu ni kujenga miundombinu kwanza, kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele cha kwanza katika miaka miwili ijayo ni kujenga miundombinu mikubwa, miundombinu ya barabara kuu katika nchi yetu, miundombinu ya bandari kubwa Unguja na Pemba, miundombinu ya viwanja vya ndege vya kisasa. Na ninapata faraja kwa sababu tayari haya yote ninayoyasema yako katika mchakato, yanakaribia kuanza. Bandari ya Mangapwani itakuwa bandari ya aina yake, itabadilisha uchumi wa Zanzibar. Bandari za Pemba sasa zitakuwa bandari za kisasa ambazo meli kubwa zinakuja moja kwa moja, sio zile meli ambazo zinashusha kwanza Unguja alafu ndio iletwe huku mzigo. Ni matarajio yangu kwamba katika miaka miwili ijayo hadithi itakuwa tofauti kabisa. Viwanja vya ndege leo ukishuka pale Abeid Amani Karume Airport, hebu ingia kwenye Terminal 3 uone mambo. Mambo yamebadilika pale. Lakini hatujaishia hapo, tayari mipango ya kujenga Terminal 4 imeanza. Tayari mipango ya kuangalia kiwanja cha ndege chengine kule Nungwi imeanza. Tayari kuna fedha tumeshazipata kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Pemba. Tutaongeza njia ya kurukia kilomita 2.5 na jengo jipya la abiria. Tunataka ndege za kimataifa zitue Pemba moja kwa moja. Barabara kuu hivi tunavyozungumza tayari kuna barabara kadhaa fedha zake tayari: Tunguu Makunduchi, Kisauni Fumba na Chake Mkoani, fedha tayari. Lakini tutatafuta kwa nguvu fedha nyingine kwa ajili ya kukamilisha barabara zote zilizokuwa ndani ya ilani ya uchaguzi. Tukifika mwaka 2025, nataka niseme kwamba hakuna barabara iliyobaki. Kwa hivyo Kipaumbele cha kwanza miundombinu, kwa sababu naamini ukiwa na miundombinu bora uchumi unapaa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena waandaaji wa shughuli hii, niwashukuru wasanii wote mliotutumbuiza. Hakika shughuli yetu imefana sana. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu ipate mafanikio zaidi katika kipindi kinachokuja. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu akubarikini nyote.